Kwa majina naitwa Jafari Kubecha Mgamba, ni mtia nia ya kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu ndani ya jimbo letu la Mwanga. Mpaka sasa tumechukua fomu hapa Mwanga watu wasiopungua 50, na kwa sababu mwisho wa kuchukua fomu na kurejesha ni kesho, wanaweza wakaongezeka. Nimefanya hivyo kwa kutimiza haki yangu ya msingi ya kikatiba, lakini nimefanya hivyo kwa kutimiza haki yangu ya msingi ya kiraia. Kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninachokiona ndani ya chama chetu kwa kutokana na msisimuko huu mkubwa na mwamko mkubwa huu wa wananchi na wanachama kujitokeza kugombea na kuomba ridhaa ya chama kupeperusha bendera, kwanza ni kutokana na demokrasia ya hali ya juu iliyopevuka ya Chama cha Mapinduzi, lakini mifumo na miundo imara na madhubuti iliyotengenezwa katika kipindi hiki cha awamu ya 5 ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli ndani ya serikali yake, lakini ndani ya chama chetu, imetoa fursa ya wanyonge na watu wasiokuwa na uwezo kujipima na kuona kwamba na wao wana fursa ya kutumikia chama chao na nchi yao. Na kwa kweli tumeona, hata mimi leo nimekuwa mneki, sikutegemea kwamba iko siku nitakuja kuwa mneki. Ni kwa sababu mifumo ya sasa imetengenezwa kwa watu wenye uwezo wa kiuongozi kupata fursa. Zamani ilikuwa watu wenye fedha, watu wenye majina makubwa ndio wanapata fursa, lakini this time watu wenye uwezo wa kiuongozi, wenye utashi wa kiuongozi, watu waadilifu na wanyonge ndio sasa hivi wanapata fursa. Kwa mimi niwatoe hofu wenzangu ambao wamechukua fomu ndani ya CCM, lakini pia niwatahadharishe kwamba mgombea wa CCM lazima apatikane mmoja. Tutakuwa 50, tutakuwa 100, tutakuwa 200. Hiyo ni demokrasia tu ya kila mtu kuonyesha uwezo wake na kujipambanua kwa sifa zake. Watakaoamua ni wanachama, lakini watakaoamua zaidi ni vikao. Kwa yeyote atakayeteuliwa miongoni mwetu, tukubali kuunganisha nguvu zetu kumsapoti, na kwa maana hiyo kumsapoti huyo tutakuwa tunakisapoti chama chetu. Kwa mimi niwaombe wana CCM wenzetu, tuunganishe nguvu zetu, tuwe wamoja, tuungane tukitizama maslahi ya chama kuliko maslahi yetu binafsi. Tuamini kwamba wingi wetu si hoja kwa Chama cha Mapinduzi. Hii inapelekea chama kupata viongozi bora watakaopeperusha bendera ya chama. Kwa ukiwa wewe hujapata ridhaa ya kupeperusha bendera ya chama katika uchaguzi wa jumla, uchaguzi ambao utaunganishwa na vyama vingine, basi ukae ukijua kwamba nafasi ni chache na watu ni wengi, ila ziko fursa zingine ambazo zinaweza zikapatikana baada ya uchaguzi kumalizika. Kwa hiyo niwatoe hofu, lakini waombe kila aliyechukua fomu atangulize kwanza maslahi ya chama chetu mbele kuliko maslahi binafsi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.